Tumeona takwimu za Yanga App toka ianze kuzinduliwa kwa jana masaa 24 wameweza kutembelea watu 5,350,000, lakini ambao wamepakua ni kama 45,000 hivi. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenu?
Kwa wanayanga, mi nachotaka kuambia wanayanga tuisapoti klabu yetu. Na kama sasa hivi tumeletewa watu wapya, sasa hivi inabidi tuwasapoti. Haina jinsi, ukubali ukatae. Wao ndo Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, ndo ameona wanafaa kukaa sehemu ile. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wanayanga tuendelee kusapoti tu klabu yetu basi. Ndio kilichobaki.
Sawa sawa. Sasa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Al Hilal mtaanzia hapa nyumbani. Nyewe wana Yanga mmejipangaje mpaka sasa?
Si tumejipanga vizuri, timu unaona iko kempo kambini Avic Town wanajiandaa, na si mashabiki kama unavyoona hivi. Tuko japo tupo kwenye pilika pilika zetu za kimaisha, lakini tutaenda kwa support timu yetu. Tutaenda Benjamin Mkapa.
Tumeona watani wenu wenzenu wanacheza mechi nyingi sana za kirafiki. Nyewe Yanga vipi?
Huwezi kucheza mechi ya kirafiki bro na kipanga. Haiwezekani unacheza mechi ya kirafiki na kipanga ukamfunga. Umeona jana mpira, lakini mpira jinsi walivyocheza. Yaani sio kwamba ni timu mbovu ile sana, lakini sio kipimo sahihi cha kujipima. Ukicheza kama Azam waenda kujipima na TP Mazembe hapo sawa. Lakini kipanga uwezo ukajipima kwa kipanga bro.
Wao watani wanatuongopea watani.
Wanatuongopea sana tu, wanatuongopea sana tu. Yaani wanatuongopea sana tu. We ngoja utaona shughuli utakayokutana nayo hapo. So ile alokutana nayo na kipanga. Ndio hivyo brother.
Sawa. Sasa wewe mchezaji gani ambaye kwa Yanga unamkubali kupita wote?
Mimi bwana Stephane Aziz Ki bwana, mimi namkubali sana mwamba. Anajua football. Anajua football, anajua mpira. Yaani yule ni pure talented yani. Yaani yule ni bonge moja la mchezaji. Bongo hakuna nakwambia brother.
Eh?
Bongo hakuna.
Bwana we.
Bongo hakuna brother. Stephane Aziz Ki ni mtu mwingine. Anajua football. Yaani ile ni talented ya hali ya juu sana. Yaani yule ilibidi acheze Ulaya huko, so hapa.
We.
Yaani anajua football sana.
Sasa ukipata wasaa kuweza kuzungumza naye utamwambia nini Aziz Ki?
Mimi namwambia tu apambane. Apambane. Hii ligi ujue ligi ya Bongo sasa hivi mambo figisu figisu nyingi sana. Umeona? Wachezaji wanakamia sana nini? Umeona? Alafu hela imekuwa nyingi ndio maana unaona watu wanakamia. Lakini mimi ninachomshauri Azizi apambane. Anajua football. Anajua football, apambane.
Sawa, sasa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Wadau wanaonitazama sasa, wadau wangu wa Yanga bwana. Da. Tukutane kwa Mkapa. Yaani inabidi ile dimba lote lijae yani. Dimba lote lijae lile. Tunahitaji watu zaidi hata 60,000. Yaani waje hata 80,000. Waje. Tutabebana tutakaa uwanjani mule. Kwa hiyo tunawahitaji sana watu wa Yanga. Ally Kamwe na mshauri bwana aendelee kuhamasisha watu, tutakuja. Tutakuja kwa Mkapa. Iwe jua iwe mvua, atakufa tu mtu. Atakufa. So chini ya goli 3 brother, mimi nakwambia.
We.
Nitafute sikio nitakuwepo kwa Mkapa. So chini ya goli 3 atakufa Al Hilal.
Kitu gani ambacho kinakunasibu kuweza kusema si chini ya goli 3?
Timu brother, si umeona timu ile ilivyokuwa? Yaani timu ile ukiangalia mwenyewe unasema mimi natokaje hapa? Umeona? Ukiangalia pale nyuma pale, ukiangalia goalkeeper, ukiangalia kuanzia kwa madefender wetu wale. Yaani ukiangalia viungo, ukiangalia wings zile, ukiangalia forward, yani mwenyewe unasema kabisa hapa anatokaje huyu? Anatokaje? Kwanza Al Hilal nahisi wajipange sana kwa sababu watakuja kukutana na kitu ambacho hawajawahi kukutana. Hii sio Yanga ile brother. Hii Yanga ingine. Atapigwa mtu kama ngoma hapo.
Hii sio Yanga bakuli.
Hii Yanga ingine kabisa. Yaani Dar es Salaam Yanga hii, Yanga Afrika hii Yanga ingine kabisa. Atakuja kupigwa mtu kama ngoma hapa, hamtaamini. Huyu Al Hilal timu ndogo sana kwetu. Kwanza ndo kwanza anajitafuta.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.